Kwambie tu kwamba tumekutana na shabiki nguli kabisa wa mkoa wa Singida. Huyu ni shabiki wa timu mbili, Mnyama Simba pamoja na Singida Big Stars, na anawakilisha vizuri. Lakini leo tuna mambo mengi tunataka tumuulize kuhusiana na hizo timu mbili, namna ambavyo anavyojigawanya. Ndugu yangu Dafi Nyandekwa, habari za leo?
Naam. Hapana, habari za leo? Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama. Vipi hali yako?
Mimi niko vizuri.
Ndio.
Sawa, tuanzie na mnyama ambapo Simba anaenda kucheza na Raja Casablanca tarehe 22. Wewe huu mchezo unauangaliaje na nini maoni yako kuelekea katika mchezo huu?
Mchezo kwa kweli, mchezo utakuwa ni mgumu. Utakuwa ni mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na timu bora. Lakini kwa ubora na sisi ni timu bora. Unajua tunapoenda kukutana na bingwa mtetezi kwanza tunaenda na tahadhari zote. Kwa hiyo nategemea sisi hasa uwanja wa Mkapa, matokeo tutapata. Matokeo tutapata kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji kwanza wana mwamko, ni vitu ni timu ambayo inajituma. Ndio maana ukisema Afrika Mashariki na Kati ni Simba. Hivi wengine tu wakati wanaleta maneno ile kinyumbani nyumbani, lakini kupeleka kimataifa ni timu ambayo inaheshimika. Kwa hiyo mimi inategemea tutakapoenda kule hapa wa Mkapa Jumamosi, atoki mtu, tutaka historia nyingine tena.
Ukubwa, thamani ya kikosi cha Wydad haikutishi kwamba inaweza ikawa maangamizi kama ambayo ilitokea kwa timu ile iliyopita ambayo ilipigwa goli 3?
Kawaida sisi hatutishiki kwa hilo. Kwa sababu kwanza sisi ni wachezaji. Unajua kwanza watakuja kwa wale kwa dharau kwa kujiona wao ni wakubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tutaonyesha kwamba na sisi ni wakubwa. Ndio maana hata Al Ahly nao walikujaga hivyo hivyo, walitudharau, lakini mwisho wa siku tukatoa matokeo. Kwa hiyo hii mechi tumejifunza ile ya kupoteza ya juzi, hatutarudia makosa. Na kikosi nilikuwa bado hakijakaa vizuri na mwalimu alikuwa bado ni mgeni. Sasa hivi mwalimu ameshakuja, ni ambaye ameshakielewa kikosi vizuri, unasaidiana vizuri na Mgunda. Kwa hiyo nategemea habari wataisikia vizuri Tanzania, watasema hii ndio kweli Simba, atoki mtu kwa Mkapa.
Mmesema kocha wakati fulani alikuwa anasemwa sana na mpaka wengine aondoke, ilikuwa mwanzoni. Sasa hivi kila mshabiki wa Simba anamzungumza vizuri. Tayari ameshamuelewa, kashaingia kwenye mfumo.
Hakika kocha akaingia kwenye mfumo. Ameingia kwenye mfumo ule ambaye kwanza kimoja kilichokifanya ni yule kufanya Chama kama kumuona kama ni chambo, ambaye kumbe ilikuwa ni tegemezi la wana Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku kona kumbe hapa kabeba na panahitaji ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano ule walioweka na ule kocha aliyomkuta, ndio maana mambo yamekaa vizuri.
Sawa. Hiyo ni kwa upande wa mnyama Simba, maandalizi yake na namna ambavyo kujiandaa katika mchezo huo. Mashabiki wanawaambia nini wa Dar es Salaam? Na mchezo huu utachezeka saa 10 kamili, wale walikuwa Dar es Salaam kuweza kuingia uwanjani.
Mashabiki wa Dar es Salaam ambao kwanza wajitokeze kwa wingi, watoke kabisa, na wana imani kwamba mimi najua hata wale mashabiki wa ndugu zetu majirani wajitokeze kwa wingi ili wakajue kabumbu waga liko wapi, liko pale Tanzania kwa Simba au waga liko tu kwa wana mikoani, kwamba tukaonyesha ukubwa wetu. Kwa hiyo waombe wajitokeze, waujaze uwanja, Wydad wakija hapa wajue kweli hapa ni kwa Mkapa, na uhakika tunaondoka na goli moja hata mbili zinatutosha.
Aha. Baada ya kuwakanda watani labda imewapa nguvu zaidi.
Yaani imetupa nguvu sana kwa sababu kwanza watani walikuwa na mdomo sana. Unajua hii mechi sisi kama wana Simba tukizungumza, watani ndio wao walikuwa wanaongeza. Sisi tukamwambia bwana mwenye nyumba yupo, nyewe wapangaji endeleeni kubishana, lakini mwisho wa siku mwenye nyumba akitua mtakuja kuongea wenyewe. Kwa hiyo ndio tumewanyoosha, na sisi hapa tunaenda na morali kwamba tumeshapiga mtani na siku ile tunaenda kupiga mtu.
Sawa, Singida Big Star pia ni timu yako na unaipenda kwa dhati. Mimi mmoja wa mashuhuda. Unajigawaje Simba anapokuja kucheza na Singida Big Star kwa Singida?
Hapo wanajigawa, wanasema hivi kwa sababu hapo amekuja nyumbani. Unajua Singida Big Star bila Simba hawezi na Singida, yani Simba bila Singida hawezi kuja hapa nyumbani. Kwa hiyo tunauweka sisi na sisi nyumbani kwa sababu tusapoti cha nyumbani kwanza, kwa sababu bila hawa tusingewaona hawa. Kwa hiyo mimi kwa na washauri wote watu waona kutana timu ambazo zimezitengenezwa za mikoa yetu, basi zinapokuja hizi Simba na Yanga tuzikatae kwanza, tuweke ushirikiano nyumbani kwanza. Huwezi kwenda kushabikia kwa jirani wakati kwako bado haujapatengeneza.
Sawa, mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Yanga, maandalizi tumepita huko yanaendelea vizuri. Unaonaje hapa ukizungumza sasa kimichezo kuelekea katika mchezo huu wa nusu fainali Yanga dhidi ya Singida Big Stars?
Mechi ni ngumu. Mechi itakuwa ni ngumu na ni mechi ambayo itakuwa yenye ubora zaidi. Mimi cha msingi tu ningeshauri benchi la ufundi la Singida Big Star Yanga uchukulie tu kama timu kama timu nyingine, wasikuwe na papara ile kwamba ni jina. Jina ni jina tu, lakini hao ni wachezaji kama wachezaji 11. Cha msingi wakaonyeshe ule umaridadi wao, na wao wachezaji waliosajiliwa wakaonyeshe kazi. Hii habari ya kuambia sijui timu ya fulani fulani, hebu waachane nayo, wakaonyeshe kabumbu. Wanapoonyesha kabumbu, nategemea timu hii itakuwa tishio Tanzania hii.
Dafi, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Naam. Bwana, asante sana, nashukuru sana. Karibu sana Singida, stendi 10 suna mababasi.
Sawa, endelea kutazama Chamber Talkshow.
Asante sana.